Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali yoyote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini kipekee na kwa mapenzi makubwa nimtakie rehema na amani kiongozi wetu, kipenzi chetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kwanza kabisa nianze kwa kutambua viongozi wetu wa dini wote kwa ujumla wao, huku itifaki zao zote kwa nafasi zao nikiwa nimezizingatia. Lakini nitambue kwa dhati kabisa uwepo wa viongozi wetu wa chama tukiongozwa na naibu katibu mkuu wa chama chetu kaka yangu Mongella. Nakushukuru sana kwa kuja, Mwenyezi Mungu akubariki na salamu nimezipokea. Lakini nitambue uwepo wa waziri wetu kaka yangu mdogo wangu Masauni. Tambue uwepo wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, mkuu wa mkoa wa Kagera ambaye hatujamuona hapa, yuko upande ule wa pili wa kina mama, wakuu wa wilaya wote waliohudhuria, wakuu wa taasisi, waheshimiwa wabunge, namuona yupo hapo mdogo wangu Bashe, yupo hapo mdogo wangu Nape, madisi wetu wote, viongozi wa kamati za ulinzi na usalama mkoa na wilaya zote mliofika hapa, wenye viti wetu wa mkoa wa Tabora, mkoa wa Shinyanga wa chama chetu, makatibu wa mikoa wa Dodoma ambaye yuko ndani na Tabora, wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa ya mkoa huu, wakuu wa idara mbalimbali, viongozi wa jumuiya yangu ya Istiqama kutoka taifa na matawi mbalimbali katika taifa letu na mkoa wetu huu wa Tabora. Kwa sababu ya muda, naomba nitambue uwepo wa wageni mbalimbali wote kutoka pande zote za nchi hii, lakini pia na mkuu wetu wa mkoa wa Tabora naye amefika hapo, mdogo wangu Chacha naye naomba nitambue uwepo wako. Itoshe kusema nimetambua uwepo wenu, nimeuthamini na kwa hakika nimefarijika sana. Ndugu zangu, mimi nimepewa nafasi ndogo tu ya kutoa shukrani kwa niaba ya familia. Nataka nisimame mbele yenu kwa heshima na taadhima kutoa shukrani za dhati kwa niaba ya familia ya Mzee Nassor, kwa niaba ya familia ya Mzee Hamdani, lakini kwa niaba ya jumuiya ya Istiqama, kwa sababu Mzee Nassor ni mwanajumuiya hiyo na aliwahi kuwa kiongozi wa kitaifa. Tunatoa shukrani nyingi sana za dhati kutoka ndani ya nyoyo zetu. Amesema hapo aliposimama naibu katibu mkuu kwamba sifa zote za Mzee Nassor kila aliyesimama amezitaja. Kuendelea kuzirudia ni kupoteza muda au kuchelewa. Anazo sifa nyingi, lakini sisi kama familia tuahidi kwa dhati kabisa, moja ya vitu ambavyo tutamwenzi mzee wetu ni kuyaishi yale yote alikuwa anaishi nayo, ili hatimaye na sisi tuweze kuvuta umati huu, tuweze kukubalika katika jamii. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Wewe mwananchi wa Tabora unayetafuta duka la vifaa vya umeme, wapi vinapatikana? Basi nenda moja kwa moja Nawe Enterprises. Wamefungua duka jipya la kuuza vifaa vya umeme wa majumbani na viwandani. Wanauza jumla na rejareja. Wamekuja na punguzo kubwa la vifaa vya umeme. Extension ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 4,000. Switch flash ya 1 gang ya 1500 watakuuzia shilingi 900 tu. Earth ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi elfu 6. Conduct pipe ya shilingi 1500 watakuuzia kwa shilingi 1000. Square box shilingi 400. Najua maduka yapo mengi, lakini Mnawe Enterprises ndio suluhisho na mkombozi wa vifaa vya umeme mkoani Tabora. Bei zao ni nafuu mno. Fika ofisi zao zilizopo mtaa wa Gongoni, jirani na Changamoto, au wapigie simu namba 0768733657. Wana Tabora, twendeni tukanunue vifaa vya umeme kwa bei ya punguzo, sawa na bure, kwenye duka jipya la Mnawe Enterprises maeneo ya Gongoni.